Jifunze lugha ya dini Kiarabu na Suudi, ijue sarfu na hau taabiri na Suudi.
Luheta, Luheta,
Durusi za Kiarabu tazipata kwake, kwa nyingi faida za dini jiunge na Suudi.
Luheta, Luheta.
Kujua lugha adhimu, lugha ya wetu Rasul, lugha iliyo muhimu kwa Muislamu wa kweli. Jiunge naye Mwalimu Soud Luheta kwa kheri, ili upate elimu ifuate yake chaneli, kwake ye utajifunza.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la an-nahw. Leo bimashiati llahi subhanahu wa ta'ala, baada ya kuwa tumeshaangalia ahwal bina alfi'l almadhi, kisha tukaangalia ahwal bina fi'l al-amri, leo bimashiati llah tutaangalia ahwal bina alfi'l almudhari. Kutaangalia ni namna gani fi'l mudhari au ni wakati gani fi'l mudhari inakuwa ni mabniyu na inakuwa ni mabniyu katika hali gani. Al-asli, asili ya fi'l mudhari ni mu'raba. Asili yake fi'l mudhari ni mu'raba, si mabniyu, isipokuwa katika hali mbili tu. Fi'l mudhari inakuwa ni mabniyu katika hali mbili. Ikishakutwa na hali hizo mbili, fi'l mudhari inakuwa ni mabniyu. Kwa hiyo hali ya mwanzo ya fi'l mudhari inakuwa ni mabniyu idha ittasala bihi nunu at-tawkid, inapokuwa imeshikana na nunu at-tawkid. Katika hali hii fayubna ala al-fathi, inakuwa fil mudhari mabniyu ala al-fathi. Tukiangalia mfano nasema wallahi latadhhabanna ila al-masjid. Latadhhabanna, hadha fi'l mudhari, ni fi'l mudhari hapa imekuwa mabniyu ala al-fathi, mwisho wake imekuwa fathi. Kwa sababu gani? Kwa sababu imeshikana na nunu tawkid. Kwa hiyo ndio maana imekuwa fi'l mudhari mabniyu ala al-fathi. Na hii haijalishi hii nunu tawkid ni thaqil au khafif. Ikiwa ni thaqil au khafif, fi'l mudhari inaposhikana nunu tawkid, basi fi'l hii mudhari inakuwa ni mabniyu ala al-fathi, kama tulivyoona katika mfano wallahi latadhhabanna, latadhhaba, latadhhaba, latadhhabanna ila almasjidi. Kwa hiyo hapa ni hali ya mwanzo, fi'l mudhari inakuwa ni mabniyu ala al-fathi idha tasalat bihi nunu at-tawkid. Hali ya pili, idha tasalat bihi nunu an-niswa, ni pindi fil mudhari inaposhikana na ile nunu niswa, nuni ya kuonyesha kwamba kitendo kimefanywa na wanawake wengi. Hii katika hali hii ya pili fil mudhari vile vile inakuwa ni mabniyu idha tasalat bihi nunu an-niswa. Katika hali hii fil mudhari inakuwa fayubna ala sukun, fayubna ala sukun. Katika hali hii fil mudhari inakuwa ni mabniyu ala as-sukun inapokuwa imeshikana nunu an-niswa, nunu niswa kuashiria kwamba kitendo kimefanywa na wanawake wengi. Kwa mfano nasema al ummahat yadhhabna, kitendo yadhhabna ni fi'lu mudharu mabniyu ala sukun litisalihi nun niswa, imekuwa yadhhab, yadhhab, kuna sukuni hapa, ilikuwa yadhhabu, lakini kwa sababu ya kushikana nuni an-niswa inakuwa yadhhabna. Kwa hiyo ni fi'lu mudharu kwa mabniyu ala sukun. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwisho kuna nuni an-niswa ya kuonesha kwamba wanawake wengi ndio wamefanya kitendo. Al-ummahatu yadhhabna ila al-buyut. Kwa hiyo hizi ndizo hali mbili ambazo ndani yake fi'l mudhari inakuwa ni mabniyu. Hali ya mwanzo nasema inakuwa fi'l mudhari mabniyu inapokuwa idha tasalat bihi nunu tawkid, inapokuwa imeshikana fi'l mudhari na nunu tawkid. Katika hali hii fi'l mudhari inakuwa ni mabniyu ala al-fathi, inakuwa ni mabniyu ala al-fathi kama tulivyoona, wallahi latadhhabanna ila al-masjid, latadhhaba ba latadhhabanna ila al-masjid. Kwa hiyo hapa inakuwa fi'l mudhari mabniyu ala al-fathi. Kwa sababu gani? Kwa sababu imeshikana na nunu at-tawkid. Hali ya pili inakuwa fi'l mudhari mabniyu ala sukun. Wadhālika mata, wakati gani kwa fi'l mudhari mabniyu ala sukun? Idha tasalat bihi nunu an-niswa, inapokuwa imeshikana na nunu niswa yenye kuashiria kwamba ni kundi katika wanawake ndio wamefanya kitendo au wanafanya kitendo katika hali ya mudhari.
Mpaka hapa nadhani tutakuwa tumefahamiana ni wakati gani fi'il mudhari inakuwa ni mabniyu. Hali zote zilizobakia fi'il mudhari inakuwa ni mu'raba. Nadhani kwa leo nitakuwa nifahamika darasa fupi ambayo haitaki kukuchosha. Fahamu kwa uzuri, jaribu, tafuta vitendo vingi, fanyia mazoezi, angalia namna gani vinavyokuwa ni mabniyu. Tukutane tena katika darasa inayokuja. Mimi ndugu yako Soud Luheta. Usisahau kusubscribe, kushare darasa hizi, kusambaza kwa wengine na kuacha maoni yako chini katika sehemu ya comment kama una maswali au maoni au shauri. Mimi ndugu yako Soud Luheta, tukutane katika darasa inayokuja bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.